One more time, my people, BugaboTV. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kirmakyar Boy. Shout out to everybody ambaye anatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, andika BugaboTV. This is High Table. Today tena tumekutana hapa hapa kwenye meza kuu. You know what it is, you know what I mean. I got my brother from another mother, I see A Town, make some noise for my G Manfure.
What up?
Wagwan my brother.
Aire man.
Ushindi ni mwingi sana.
Ushindi ni mwingi sana mwanangu.
Eh bwana, this my brother ni moja kati ya maproducer wa kitambo sana hapa A Town Asiri, kitambo sana. Eh bwana, my brother.
Yes.
Wewe ni moja kati ya producer ambao wamefanya mziki wa A Town kitambo sana. Hebu niambie kwanza umeanza mwaka gani, yani harakati za mziki mpaka unaingia studio unafanya mziki na wasanii?
Ndio. Safari yangu ya muziki nimeanza 2010.
2010.
2010 ndo nimeanza ku product nyimbo.
Na kipindi hicho unafanya ulikuwa unafanya studio gani?
Kipindi hicho kuna jamaa wangu mmoja alikuwa na studio alikuwa anaitwa ni Binara, alikuwa anaitwa Binara. Alikuwa na studio yake inaitwa BM.
BM.
BM. Sasa kipindi hiyo nilikuwa nagonga beat lakini bado nilikuwa sina vifaa vya studio.
Ndio ulikuwa nyoka, ndio unaanza harakati za muziki.
Yeah, kipindi hicho eh.
So 2010 mpaka sasa hivi 2024 inaenda kukatikia.
Yeah.
Tunaingia 2025.
Yes.
Niambie muziki wa A-Town unauona wapi toka 2010 mpaka sasa hivi? Kitu gani kime improve, kitu gani bado hakija improve?
Kwanza mziki wa zamani, mziki wa A Town kwa kipindi hicho ni tofauti, hip hop ni tofauti na sasa hivi.
Hip hop nini?
Yaani naweza sema mziki wa sasa hivi wame update tofauti na ile old school ya zamani. Yaani mimi naona kwa kipindi hicho zile misingi zilikuwa zinafuatwa za hip hop tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni new school.
New school.
Lakini ma legend bado wako wachache ambao wanafanya old school.
Misingi ya hip hop.
Yes.
Unapomaanisha misingi ya hip hop unamaanisha nini? What you mean?
Okay, namaanisha hip hop ina nguzo tano. Kuna knowledge, kuna graphic, kuna MC, kuna break dance na kuna DJ.
Knowledge, yeah.
Kwa hiyo wewe kama ni DJ bado uko kwenye msingi wa hip hop.
Yeah.
Kama wewe ni artist bado uko kwenye misingi ya hip hop. Vitu kama hivyo mwanangu.
Sasa unaona ni misingi, kwa hiyo misingi sasa hivi haifuatiliwi. Yaani unataka kusema kwamba
Yaani naweza kusema kwamba mziki wa hip hop wa zamani sio wa sasa hivi. Kivipi? Hata instrument ambazo unazisikia sio hip hop, sio old school. Sasa hivi unakuta tu mtu anaweza kapita kwenye beat la tarabu huko huko juu juu, kaswida, yani tofauti na kipindi cha nyuma.
Mtu si anaweza akatumia biti la taarabu lakini akachana.
Yes, akachana.
Yeah. Sio mbaya.
Sio mbaya.
Kwa wewe unapoona wanakwama ni kwamba kwenye utunzi, ushairi.
Wapo wanafanya mziki mzuri. Isipokuwa wanakuambia real music is not on the radio man. Kuna watu wazuri sana ambao hujawahi wasikia kabisa, wanajua sana. Lakini pia kuna ambao tunawasikia kwenye radio unajua bado hawajui.
Okay, nakupata. So 2010 hapo kipindi hicho hata kina Jambo Squad hawajachukua tunzo, si ndio?
Yes.
Yeah, on that time hata Weusi bado hawajajipata, kina Joh Makini, wakina Jinako ndo walikuwa wanaanza anza kujitafuta. Studio ya Arusha zilikuwa ni chache sana, lakini watu walikuwa wanaweza kutoa ngoma hapa na zinasikika hadi Dar, na watu wanaenda hadi kuchukua tunzo.
Ndio. Ndio. Yes.
Wapi unaona sasa hivi kama maproducer au wasanii wa A-Town wanakwama? Sio kwamba sisemi kwamba kuna ngoma ambazo hazipigwi sasa hivi Dar au wapi au kokote.
Ndio.
Maproducer wanafanya vizuri sana. Shout out kwa maproducer wa A-Town, shout out kwa wasanii wote wa A-Town. Lakini unaona kwamba ni kitu gani ambacho sasa hivi watu kimewanasa mpaka bado wanaamini kwamba lazima utoke hapa A-Town ukaende Dar es Salaam ili ufanye muziki?
Mimi ninavyoamini man. Yaani ni vile mtu unavyoamini wewe. Mimi nikiamini kwamba nitaanza kaaswa hapa afu nikatoka hapa hapa, inawezekana. Lakini watu wengi wanaona kwamba soko kubwa la muziki liko Dar es Salaam kweli. Lakini watu wengi wanaamini hivyo.
Yeah, for sure.
Lakini mimi najua ukiwa na imani hata hapo unaweza kutoboa.
Okay.
Hebu niambie back in days maisha ya wasanii wa A Town yalikuwaje? Labda watu wasanii wanaopiga harakati hapa walikuwa wanaishi vipi?
Wasanii wengi wa Arusha watu walikuwa ni watu wa harakati. Hawategemei mziki. Njaro nyingi, mbishe mbishe nyingi, wanajikusanya baadaye wanapata hela studio, wanarekodi, wana shooting video, vitu kama hivyo mwanangu.
Yeah. Hivi kipindi ambacho Nako Tunako ndo inaanza anza kuvuma hivi ulikuwepo hapa A Town?
Yes, nilikuwa A Town.
A Town hujawahi kufanikiwa kupiga kazi na
Hapana, sijafanya nao.
hujawahi kufanya nao?
Hapana.
Na ukirudi labda hapa kwa msanii kama let's say Fido Vato. Fido Vato ni mmoja kati ya msanii ambao anafanya vizuri sana hapa A Town.
Oh bro.
Anafanya vizuri sana. Wewe ukipewa Fido Vato ukapewa na huyu msanii mmoja anaitwa let's say tumchague nani? Twende Davizo.
Davizo.
Yeah.
Yeah.
Ukiambiwa ufanye naye kazi, msanii gani utatamani wewe ufanye naye kazi wa kwanza?
My favorite mimi ni Fido.
Fido Vato.
Yes, Fido Vato nitafanya naye.
Au sio?
Yes.
Kwa nini Fido Vato?
Kuna yani ule brother, kuna jamaa wangu fulani anaitwa Goncha. Miaka nyuma sana kwa Fido. Fido alikuwa na studio, Goncha alikuwa producer wa Fido.
Sio huyo jamaa ambaye yuko hapo.
Ambapo sasa hivi yuko Wanene. Sasa kuanzia kipindi hicho Fido anajua man, anajua hip hop.
Kwa toka enzi hizo, toka enzi hizo mlikuwa mna studio, mna hang, mnakutana.
Amesimama kwenye misingi bro.
Okay, nikikupa wasanii watatu wa A Town unaowakubali ufanye nao ngoma, utafanya na wasanii gani?
Fido Vato tafanya naye. Alafu kuna Toxic Man, Likobe la Kisimani tafanya naye.
Toxic.
Alafu kuna my brother Davan Trapper tafanya naye.
Au sio? Davan the Trapper.
Yes.
Bisho wa Arusha anayefanya hip hop. Mnakataa shombe shombe au sio? Kanipiga ngumi kaka Davan na kujua. Shout out sana, anafanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop. Sasa kama wewe mdau wa muziki kitambo sana sana, upo hapa A Town unafanya kazi, unahisi wasanii wa A Town wanatakiwa improve sehemu gani ili wazidi kuongeza ushindani wa kwenye muziki?
Wasanii wa A-Town, yani kwa ujumla sanaa ya Arusha, ili tuweze kufika mbali, kitu kikubwa kinachotakiwa ushirikiano. Ushirikiano kati ya maproducer na maproducer wengine, tu share idea, na wasanii na wasanii wengine.
Hivi wasanii wa maproducer kwa maproducer wa A Town hawapendani?
Mimi na wengi mimi naona kuna chuki.
Chuki hizo zinatokana na nini?
Nikwambie, wewe unaweza kuwa ni producer mwenzangu, si ndio? Alafu mimi nikafanya ngoma.
Yeah.
Kila mtu ana sikio la muziki. Alafu nikakushisha mwanangu, hii ngoma imekaaje? Mwanangu ngoma kali kinoma. Wakati wewe unaona kuna weaknesses zipo kwenye track. Hawezi nichana. Yes.
Watu wananyamaza, wanakufungia kombe ili mradi utoe goma lisiende mjini.
Yeah. Yeah.
Na wasanii pia hawapendani. Sababu kubwa ya wasanii kutopendana wao ni nini?
Yaani wasanii wa Arusha, yani kikubwa mimi nataka kuambia, kuna industry ya Arusha.
Industry nzima. Ya entertainment.
Inatakiwa tupendane. Kwa yani, yes.
Pride ipungue. Wasanii wanavimba sana, unaambiwa A Town. Wanavimbiana sana. Na hip hop kama wengine wanasema hip hop inapotea, but mimi kwa upande wangu siwezi nikaamini kamwe kama hip hop inaweza ikapotea. Wewe kwa upande wako unaona competition ya muziki wa hip hop inapungua, changamoto ni nini mpaka muziki wa hip hop kama kuna namna hivi wapenzi hawaongezeki ila wanabaki tu pale pale, hawaongezeki wapenzi wapya au wengine wanapungua wanashuka, changamoto ni nini?
Hip hop kwanza, sio kwamba inapungua. Hip hop ita still kuwa hip hop tu. Zitakuja miziki ya aina fulani aina fulani, lakini hip hop itabaki kuwa kileleni.
Na wasanii wa hip hop wengine sasa hivi wanaacha kufanya muziki wa hip hop. Sasa hapo huoni kama ndio inapungua?
Yani unajua au tunaweza sema au ni nani, ni mawaki.
Hao ni mawaki. Yaani kama wewe ni hip hop uta still kuwa hip hop tu. Yaani huwezi babaika kuja kuimba bongonyo.
Bongonyo au sio?
Huwezi. Yaani kama ni misingi yako wewe ni hip hop, ni hip hop tu. Yes.
Na ukichepuka ukaenda kuimba ubongonyo,
Basi wewe ulikuwa ni waki, hujasimama kwenye misingi.
au sio?
Yeah man.
Kwa oa guys, unajijua umechepuka ukaimba ubongonyo, basi wewe nani?
Wewe ni bongonyo.
Wewe ni waki. So out of muziki unafanya kitu gani?
Out of muziki mimi ni photographer wa kampuni moja inaitwa Kill Destination Tours. Huko tunaenda piga piga mapicha porini huko.
Na wasanii wa A Town ukimkuta anapiga muziki labda utasikia mimi pembeni, mimi ni guide na walami wangu kadhaa na warushaga hapo Serengeti. Ukimwangalia hata Chaba, ukimwangalia Davan, wote harakati ni hizo hizo. Bruda hapa yeye ni photographer wa kampuni ya kiutalii. Connection ya utalii inawasaidia wasanii, industry ya watu wanaofanya kazi ya entertainment kupata sana chakula, kupata sana mkate. Unawaambiaje wale wasanii au maproducer ambao hawapigi mbanga za pembeni ili kuingiza kitu chochote kinywani, wanashinda studio tu, wanaweza kuongea Kiingereza, jiji la kitalii kama hili, hawatumii changamoto za hawatumii fursa za Royal Tour?
Mimi naweza sema kila mtu ana mipango yake na maisha yake. Wanaweza wakawa wanakesha studio lakini wanaingiza zaidi hata ya kwako wewe ambao una njaro zingine. Yeah. Kwa hiyo kila mtu ana mipango na maisha yake.
Unaamini msanii akishinda studio ndo anakuwa msanii mkali?
Hapana. Siwezi kuamini hivyo. Kwani kukesha kusoma sana ndo kufaulu mtihani?
Kweli kweli kweli. Unaweza
Wako wasanii. Kuna brother yangu mmoja anaitwa Pumping Judah, ni Mjamaika. Aandikagi bro. Aandikagi.
Wakina Lil Wayne hao.
Akija akisikia biti, of course anafanya reggae, anafanya na dancehall. Ule bro aandiki na keshi studio, lakini akifanya kazi anafanya kazi ya
Kwa wewe ili msanii awe mkali anatakiwa azingatie nini?
msanii ili awe mkali, kwanza uandishi na kupita juu ya beat, juu ya kick na snare, yani of course yani ajue kuimba kabisa, yani ajue kuimba. Kama ni producer mfano, nakwambia, unajua wanasema huwezi zuia sikio lisisikie kitu kizuri. Hivyo hivyo pia mziki mzuri sikio lazima lisikie, unajua sababu hapa hichi kitu ni kizuri au huyu anajua.
Kwa cha muhimu tu watoe kazi
Yeah, watoe kazi zinazoeleweka.
na ziwe kazi kali.
Yeah, ziwe kazi kali.
Na wewe ukitaka kufanya mkazi na msanii ni lazima aje studio kwako, au unaweza uka negotiate naye mkafanya? Siku hizi mitandao imekuwa.
Mitandao imekuwa
Maana umenitajia msanii wa Jamaica hapo nikasema kwa unamvuta mtu Jamaica anakuja Bongo au?
kuna brother fulani, ni brother yangu anaitwa Katanga Junior, yuko Australia. Ule jamaa ana albamu yake nyimbo 8 nimefanya mimi. Alafu kuna brother mwingine naye alikuwaga Warriors, yuko Sweden, anaitwa Rasbao. Nimefanya naye kazi nyingi sana, na kuna kazi ambayo ipo jikoni ambayo nimefanya naye bado tu haijatoka.
Na unatuma mabiti, wao wanatuma sauti.
Wanatuma, mimi natuma beat, anarekodi huko, na natuma vocal, nafanya mixing na mastering na namtumia.
Kwa Sweden, Jamaica nini, ushapiga kazi dunia mataifa mengi sana.
Amna, amna, amna. Amna, kawaida tu bro.
Kawaida au sio?
Kawaida eh.
Ogopa sana mtu unamuuliza swali anakuambia kawaida tu. Una gari? Gari ya kawaida tu. Una hela? Hela za kawaida tu. So sasa kama unafanya kazi kwa ukubwa kiasi hicho, mziki ndo unakulisha, ndo unakuvisha. Mziki ushaanza kulipa kile ambacho umekiwekeza kwa muda mrefu au bado?
Umeshanilipa kwa kiasi chake, yes.
Kwa kiasi chake. Na bado unaamini hela
Na bado naamini itaendelea kuja.
utazikutia, msemo wa Joh Makini.
Kibunda? Kibunda tutazikutia man. Kikubwa tu ni Mungu atupe uhai. Movement ziendelee.
Game pasipo trend ni haiendi.
Yes.
Biashara pasipo promo haiendi.
Haiendi.
Unaamini wasanii wa Arusha ili watoboe nao wanatakiwa wawe wachangamke.
Yes.
Walete trend story, walete kashikashi industry changamke watu ili waweze kuwafahamu.
Kashikashi za aina gani labda?
Kashikashi ni kashikashi, yani chochote kile mradi mtu aingie mjini.
Tuseme labda wewe ni msanii, unapiga picha za utupu labda unapost. Kwa maana wako watatafuta mbwembwe za kivu, hizo sio kashikashi. Hivyo ni kujizalilisha wewe kama msanii. Lakini kuna kashikashi, mfano umefanya track, labda uko studio, unachukua video hapo, producer anafanya kazi, wewe mwenyewe una record, unaimba, unatuma mtandaoni, hizo ndo kashikashi. Lakini kashikashi ambazo hazina maadili na hazina maana, hapana bro.
Kwa hizi video za sasa hivi ma producer wanazozifanya, ma director wanazozishoot, wewe sio shabiki wa hizi video zao wanazozishoot sasa hivi, kwa sababu video sasa hivi lazima kidogo upepe uonekane, unajua vibikini fulani vipite. Wewe video kama hizo uzipendelei kabisa.
Video kama hizo ya sizipendelee mimi kwa upande wangu, lakini mimi lakini wewe umesema kashikashi. Kashikashi kivipi? Mfano maybe ni msanii wa kike au ni msanii wa kiume, let's say wako faraga labda na unadhani umeshaelewa, afu wakapiga zile picha wakaziposti.
Na mpenzi wake.
Umeona eh?
Hiyo sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Na kuna maisha baada ya mziki, au sio?
Yes, of course.
Kenya na Tanzania kama tuna mke mdogo na mke mkubwa, ni kwamba Kenya kweli wametuzidi au Kenya wana wivu na sisi?
Kivipi yani wametuzidi?
Wanasema kwamba wao na wasanii wakali na bora kuliko sisi, wana wasanii international.
Hapana.
Uamini hilo? Kwa upande wako unalidadavua vipi?
Kwa upande wangu mimi, kuna swala la mziki, sisi ni namba moja East Africa, Tanzania ni namba moja.
Kwenye swala la muziki.
Kuna swala la mziki, hata kuna swala la filamu.
Eh?
Yeah, watuambie kitu yote.
Kenya wanatutambiaga, wanatuambia sisi tuna waigizaji wetu hapo Oscar huko, Lupita Nyong'o na tuna wasanii wetu washacheza EPL long days ago.
Yeah, of course namjua Lupita. Yeah. Sawa, hata sisi tutafika huko, lakini wao wanao wachache. Lakini sisi kuna swala la music Tanzania bro, namba moja,
Tanzania number 1. Kenya hawajatufikia.
bado hawajatufikia.
Kwa brother Willy Paul akae kwa kutulia. Au sio? So Nairobi to Arusha ni karibu sana.
Ndio.
Kuna ushirikiano fulani kati ya mziki wa genge na huku kwetu Arusha. Watu wa Arusha wanasikiliza sana gengeton. Gengeton unajua ule mziki kama wanaofanya Machali Tundu.
Ah, yes, yeah.
Yeah, unauelewa ni test fulani hivi ya Kenya.
Yeah, nauelewa, yeah.
Kwa hiyo wasanii wa Arusha wana gap fulani kubwa la kuweza kutoboa international kupitia Kenya. Huo ni huo upepo wakiufanyia kazi, kwa sababu Machali Tundu ana mashabiki sana Kenya, unajua.
Yeah, wana mashabiki sana Kenya.
Sana Kenya.
Sana sana.
Kwa hiyo it means wanaweza wakatoboa kwa kupitia mlango wa Kenya kwenda international. Kwa sababu huku kwetu kama tunawaelewa watu wachache, afu kule Nairobi wanawaelewa watu wengi. Kwa hiyo ni tobo ambalo na wasanii wa Arusha wakiweza kulifanyia kazi, kuweza kufanya promo zao pia nchi, kuweza kufanya promo zao nchini Kenya sehemu kama Nairobi, itawasaidia sana. Arusha wasanii ni waoga sana kutoka kwenda kufanya labda interviews nje ya Arusha, yani ile kujisacrifice kwamba mimi nimeachia kazi kwenda kufanya interview wapi wapi wapi, ni waoga sana kutoka. Kinachowakwamisha ni budget au ni ule uthubutu tu kwamba kwa sababu wengine wanasema kwamba bado si mziki wetu wenyewe, hatupewi hela, hatupati pesa. Lakini msanii kila siku anabadilisha nguo, anarekodi, anashoot video, budget anaiweka ya studio tu na kushoot. Budget ya promo haiweki.
Sometime inaweza kuwa ni budget ya promo, na sometime inaweza ikawa ni mtu tu mwenyewe hajaamua.
Kwa sababu wako wanafanya mziki na wana hela, lakini mziki wao una still kukaa magetoni tu, mziki hautoki nje.
Wapo wana hela mziki wao
Lakini wanataka kujisikiliza wao kama wao. Mimi nijisikilize tu, ili ngoma langu kali, basi.
magetoni tu. Mi mkali. Na wasanii wa magetoni Arusha unasema wapo wengi. Eti
Sana sana.
au sio? Na mimi ninachofurahi kutoka kwa culture ya Arusha ni kwamba kila mtu Arusha anajikubali, kila mtu Arusha anajivunia. Nikikwambia uelezee jinsi unavyoipenda Arusha kwa kifupi, unaweza kwa culture na kila kitu unaweza ukaizungumzia vipi tukiwa tunaendelea kumalizia?
Arusha is Geneva of Africa. Yani Arusha yani ni basi tu, lakini sometime kulingana na sheria za nchi na nini, yani Arusha inafaa kuwa nchi nyingine ndani ya Tanzania. Kwa sababu kwanza Arusha tuko tofauti na mikoa yote kabisa. Culture, kiuvaaji. Mungu kupa neema ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo Arusha inaitangaza sana Tanzania.
Swali la mwisho tukiwa tunafunga, mtazamaji wa High Table, nakupa magrupu matatu. Chagua grupu lako bora la muda wote la A Town, au sio? Grupu la kwanza Watengwa, grupu la pili River Camp, grupu la tatu Nako Tunako.
Grupu langu mimi ni Watengwa kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa nishawahi kuwa Watengwa Junior.
Yeah.
Miaka hiyo sijaanza movement za kuproduce music.
Miaka hiyo kipindi hicho Watengwa wanapiga show Ulaya nini?
Kipindi hiyo kina brother wanapiga sua kipindi hiyo.
Kwa hiyo ulishakuwa member.
Nishakuwa member wa Watengwa Junior. Tambo sana.
Unamzungumzaje Faza JCB?
Anajua bro.
Au sio?
Anajua. Shout out sana.
Fundi mitambo.
Shout out sana, saluti kwake, saluti kwa Dog Danger, kwa Umbwa.
Umbwa Chindoman.
Umbwa Chindo Man.
Chindoman yuko Ulaya sasa hivi. Marekani.
Yes.
Umesha kufanikiwa kufanya naye kazi?
Hapana, sijafanya naye kazi.
So wewe kwako wewe River Camp wao Nako Tunako asubiri kwanza. Watengwa full ile laana.
Full ule laana.
Bwana my brother among of the best kabisa producer all the way from Asiri A Town. Manini?
Manfure.
Yo, among of my best kabisa producer all the way from Asiri A Town, Manfure, big brother. Tume have fun kwenye High Table, tumepiga story nyingi sana, tumedadavua mziki, it's all about industry nzima ya entertainment hapa A Town Asiri. Tumezungumza maswali mawili matatu outside them ya mziki, anapiga mbangangani. Tumezungumza vitu vingi sana. Keep it watch BugaboTV every time every day. YouTube, Facebook, Instagram, andika BugaboTV. Don't forget kushare, kulike, kucomment. Tupo hapa kwa ajili yako. I go by the name Mjuja Ali Mo Kid Makiar Boy, a man himself from the highest peak of Africa, top of Africa. Hapo juu tunapoishi sisi. Shout out to the man who made this every day behind the camera, Maji Razaki Nkuruma. Mfupi. Huyu jamani mfupi. My brother, anything to say kwa mashabiki zako, wanakupata wapi, wanaweza kufuatilia wapi studio wako wakitaka kuzungumza nawe, kufanya nawe kazi? To your time.
Okay. Mimi napatikana Sanawari, Sanawari ya juu. Lakini pia kwa social media, Facebook utapata kwa jina la Manfure, YouTube channel pia jina la Manfure. Lakini namba za simu ni 07 68 26 24 74. Karibuni sana GM Record.
Bwana, next time kwenye High Table nataka awepo nani, dondosha comment hapo. We out.